Breaking news.
Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni za kutisha mno, haswa wakati tunapokaribia uchaguzi wa mwaka ujao wa 2027. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna habari za kutisha zaidi ambazo zimeweza kutetemesha ardhi ya taifa la Kenya ambazo zimeweza kutangazwa hadharani mchana peupe. Nani ametangaza hizi habari na zinasema nini? Hutaamini. Naomba kuweka hii kanda usikize mwenyewe ili usije ukasema ni mambo ambayo ni yangu nimeleta katika platform yetu ya Omokenya TV. Naomba tumsikize huyu mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret, Oscah Sudi, ambaye alichaguliwa kupitia chama cha Rais William Ruto UDA. Pia yeye ni mwandani wa Rais William Ruto. Kuna habari za kutisha ambazo ameweza kuachilia. Naomba tumsikize kwa sababu haya yote yataunda msingi hasa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kada hii. Tumsikize Oscah Sudi.
Na wacha nikuambia wewe Wamunyoro mapema, si unanijua. Hii kura tutakushinda na hiyo timu yako asubuhi saa 11 asubuhi mapema. Hiyo watu wote unaona hapa wamekaa hapa. Hiyo kura hata isipojaa tutajaza.
Umesikiza sauti ya Oscah Sudi. Kulingana na wewe, anamaanisha nini? Ni kipi ambacho kitafanyika katika uchaguzi ujao wa 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Sasa amesema ametoa onyo kwa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais na kikosi chake katika mrengo wa upinzani kwamba watawashinda kura za mwaka ujao 2027 asubuhi na mapema ikifika mida ya saa 11 asubuhi UDA ishashinda uchaguzi, na ikiwa kura haiendi kujaa kwa kikapu kile ambacho ni cha UDA watajaza. Inamaanisha nini? Niandikia hapa katika sehemu ya maoni. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kila wakati. Karibu ili tuzame kwa undani. I want to put Oscah Sudi's remarks into perspective. Unajua, sio mara ya kwanza Oscah Sudi kutoa matamshi ya aina hii kwa kusema kwamba UDA, Rais William Ruto watashinda uchaguzi wa 2027. Anaendelea kusisitiza kwamba watajaza kura ili kushinda uchaguzi. Ni kipi hiki matamshi haya yanamaanisha? Hayo ndio ningependa tuweze kuangalia kwa undani. Point number 1, it won't be easy to relinquish power 2027. Katika uchaguzi ujao wa 2027 sio rahisi uongozi kuachiliwa, haswa katika mrengo wa upinzani. Kwa nini Oscah Sudi anaendelea kusisitiza kwa kusema ya kwamba watajaza kura, kumaanisha wao ndio wataendelea kuongoza taifa la Kenya licha ya kuwa na mrengo wa upinzani humu nchini? Ikiwa upinzani itashinda, ni kipi ambacho kitafanyika? Inamaanisha sio rahisi vile nadai kuachilia mamlaka kwa mrengo wa upinzani ikiwa wataonekana kushinda. Ikumbukwe kwa miezi kadhaa iliyopita, Rais William Ruto yeye mwenyewe alipokuwa kanisani aliweza kufichua siri na akasema ya kwamba they cannot hand over power to planless people, yaani hawawezi kuachilia mamlaka kwa watu ambao wasiokuwa na mipango ya kuifanya. Nikukumbushe when Ruto said so.
Ruto must go itakusaidia na nini? Hawa watu wengine hawana mpango na we cannot hand over to people hawana mpango. Msipoteze wakati mpango yao Ruto must go. Sasa hujui vile vijana wetu watapata kazi.
Umesikiza Vile amiri jeshi mkuu wakati huo vile alisema, ndio maana tunashuhudia Oscah Sudi na yeye anaendelea kusisitiza ya kwamba katika uchaguzi ujao lazima watajaza kura kuhakikisha ya kwamba wameshinda mrengo wa upinzani. Ni hatari kubwa ambayo Oscah Sudi anatangazia mrengo wa upinzani kwamba hata kama mnaendesha siasa na kufanya mikutano hapa na pale katika sehemu mbalimbali, mtembee Kisii, mtembee Mlimani, mtembee Ukambani, mtembee Mombasa, ni kazi ya bure bilashi, kwa sababu hawawezi kufanikishwa kuchukua mamlaka 2027. Na anaongea na watu wanacheka, hata anajiuliza swali, mbona watu wanacheka wakati anazungumza hivyo? Hii inamaanisha nini? Kuna siri watu hawa wanaielewa, kwa sababu anaposema ya kwamba wanaenda kujaza kura, inamaanisha kuna siri fiche, kuna jambo fulani ambalo linaeleweka kwa watu hawa ambao wanatoa kicheko wakati anatoa matamshi ya aina hii, kwa sababu alitoa matamshi haya akiwa katika mazishi kule Bonde la Ufa. Sasa katika katiba ya Kenya, mmoja kushinda kiti cha urais kulingana na katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010 inasema ya kwamba yeyote ambaye atashinda kiti cha urais lazima afikishe 50% nyongeza moja, pia apate uungwaji mkono wa 25% kutoka kaunti 24 ili kuonyesha anapendwa na tuseme a half of the Kenyans, ili kutangazwa kuwa mshindi katika kiti cha urais. Najua kuna uwezekano ndio ufikishe 50%, lakini usipofikisha 25% kwa kaunti 24 huwezi kutangazwa kuwa mshindi. Lakini vile Oscah Sudi yeye anazungumza, yuko na uhakika kwamba UDA ndiyo inaenda kushinda uchaguzi wa 2027. Hawa wengine wanafanya kazi ya bure bilashi kwa sababu hawawezi kushinda. Sasa kuna swali tunajiuliza, kwa sababu siasa ni mchezo tu, pata potea. Wakipoteza wanaweza kuachilia power to opposition side. Ni swali ambalo sasa hivi hatuna majibu, lakini huyo ni Oscah Sudi ambaye ameachilia habari za kutosha na kutetemesha taifa la Kenya. What do you think? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu tutamatishia hapo, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching us for the first time or you have been watching us but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content. Also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.